Kiumbe cha ajabu kilicho na jinsia 720 lakini bila ubongo. Kiumbe hicho ni miongoni mwa ajabu ya dunia. Hana mdomo, tumbo wala macho, lakini anaweza kutambua chakula na kukila. Hana mikono wala miguu, lakini anaweza kutembea na siku moja akaongeza ukubwa wake maradufu. Anaweza kujifunza na kuwasilisha elimu yake kwa wengine bila kutumia akili. Anapokatwa katikati, ana uwezo wa kupona kwa dakika 2 tu. Wanasayansi wanajua kwamba sio mmea, mnyama wala kuvu, ijapokuwa anafanana na wawili hao. Na katika ulimwengu wake hakuna mume wala mke, lakini ana jinsia 720 tofauti. Kiumbe hicho kinaitwa Physalum polycephalum, ikimaanisha ukungu wa wengi maarufu kama blobu. Mkurugenzi wa bustani hiyo ya wanyama Bruno David, ambaye anamuona kiumbe huyo kama kitu cha ajabu duniani, alisema blobu ni mojawapo ya viumbe visivyo vya kawaida vinavyoishi duniani hii leo. Kiumbe huyo amekuwepo kwa miaka milioni na bado hajulikani ni kiumbe wa aina gani. Anatambulika vizuri kuwa mnyama ama iwapo ni kuvu ama kitu chochote kati yao. Jina blobu linajiri kutokana na filamu ya sayansi ya mwaka 1958. The Blob ni filamu iliyoigizwa na kijana Steven McQueen, ambapo kiumbe kwa jina la Blob anakula kila kitu mbele yake katika mji mdogo wa Pennsylvania, Marekani. Kiumbe hiki kilikuwepo duniani miaka 5,000 kabla ya wanadamu. Kwa kipindi kirefu alitambulika kama kuvu, lakini katika miaka ya 90 utafiti ulimweka katika kundi la Myxomycetes au ukungu katika kifungu cha familia ya Amoeba. Umbo lake anafanana na sponji anayeteleza na huwa na rangi ya manjano, lakini pia wapo wenye rangi ya waridi, weupe na wekundu. Kiumbe hiki hupatikana katika maeneo yenye unyevu kama vile mashina ya miti. Ana seli moja, mara nyingine ikiwa ni viini tete vingi ambavyo vinaweza kufanana na DNA yake na kugawanyika. Mara kwa mara hupatikana katika maeneo ambayo kuna uozo wa majani na mashina ya miti, maeneo mabichi na yenye unyevu. Huonekana kana kwamba ametulia mahala pamoja, lakini hutembea chini chini kwa kiwango cha sentimita 1 kwa saa, akitafuta chakula miongoni mwa kuvu, spores, bakteria na wadudu. Tabia moja ya blobu ambayo huwashangaza wanasayansi sana ni uwezo wake wa kuweza kufikiria. Mkurugenzi wa bustani ya wanyama mjini Paris, Bruno David, alisema blob anaweza kukariri, ana uwezo wa kubadilisha tabia, anaweza kutatua matatizo, anaweza kutafuta njia mbali na kuonyesha tabia kama za mnyama. Wanasayansi walihitimisha kwamba blob licha ya kukosa neva, anaweza kujifunza kutokana na uzoefu na kubadilisha tabia yake mara moja. Anapokutana na wengine, anaweza kusambaza maarifa alionayo licha ya kuwa huonekana kama ambaye ana uhai. Lakini tabia za kiumbe hicho zinavutia. Kinazaa kupitia spores ambazo zinakuwa na watoto wa kiumbe hicho. Bruno David anaelezea, hana jinsia mbili tofauti, lakini ana jinsia 720, hivyo basi uzazi wake hauna matatizo. Kiumbe hiki hakina sampuli ya uke na uume, lakini kina jinsia 720. Unaweza kujiuliza kiumbe hiki kinajilinda vipi? Nikwambie tu, wakati anapotishiwa blobu hujificha na hujikausha. Hali yake huwa kama kitu kisicho hai, alisema mtaalamu wa blobu Audrey Dusto wa taasisi ya utafiti wa kitaifa nchini Ufaransa aliponukuliwa na shirika la habari AFP. Unaweza kumtia ndani ya microwave kwa dakika chache na maji machache tu, na utashangaa kumwona blob yupo hai akiwa tayari kula na kuzaa. Ni hayo niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu. Langu jina linaitwa Francisco Masangwa. Asante.